Hivi ndo watu tumeanza kupeleka sinema kwenye cinema za watu kuangalia, unajua, movie zetu. So I think that's a progress pia ambayo tumeweza kufanya. Kwa kifupi, I think kuna vingi sana ambavyo vinaweza tukaviongea, siwezi nikavisema hapa.
Unadhani wasanii wanavyomiliki kuwa na production zao wenyewe wanakuwa ni wengi, yani kila msanii anakuwa na production yake, itasaidia kukuza Bongo Movie?
Hapana, hivyo nahisi kama kulikuwa kila mmoja labda ana juisi yake, nani angekuwa ananunua juisi ya mwenzake? Haiwezekani. Mmoja mwenye ufanisi anaweza akafanya, wengine wakitokea hata kama 10 wanaweza kuwepo movies zinatolewa labda movie 5,000. Watu wana production house labda watu 100 at least that way, lakini kwa una production 5,000 na watu wanaofanya movies 5,000 haiwezekani.
Kiumeni ni movie ambayo umeigiza na sasa hivi imeonekana hadi Marekani. Tuambie tunakuona wapi Idris kutoka hapa tunaenda kwenye The Blue Mauritius, tukuone wapi tena?
I think naenda South Africa kwanza, afu nikitoka South Africa nitaenda UK na kama series kama tatu hivi kama nne ambazo natakiwa kuzifanya za Kiingereza. Kwa hiyo nadhani wabongo wanaweza kanitenga kidogo kwenye upande, lakini these are the progresses ambazo nadhani nitazifanya kwa mwaka huu. Yeah.
Ni muda mrefu hatujawa na tuzo za filamu, hatimaye sinema zetu zimerudi kuleta heshima ya filamu. Moja ya filamu ambayo ipo humo ni kutoka Gagabo pamoja na Wema Sepetu. Tuambie Idris, unaitegemea kuiona Kiumeni wapi zaidi, na je, mwakani kuna filamu yote inaweza kaingia katika tuzo hizi?
Kiukweli I think huu ni mwanzo mzuri. Kwa hiyo siwezi kutoa judgment yoyote kwa kitu ambacho kinafanyika mara ya kwanza. Ningependa haya maswali yako niulize baada ya hii event. Ukishaniuliza baada ya event, I think naweza nikawa na kitu kingine kizuri zaidi ya kusema. For now, let's see what's happening.
Okay. Idris, kumekuwa na wasanii wengi wakianzisha brandi zao. Tumeona una Idris shoes zako, I mean viatu vyako. Kuna watu wanamiliki product nyingi sana. Unadhani ni wakati sahihi wa kila msanii ama mtu maarufu kuanzisha brandi yake ya bidhaa?
Sio kila mmoja, kama nilivyosema kuhusiana na kila mmoja kuwa na production house yake. Kuna umuhimu wa wasanii wengi kuweza kutumia nafasi zao kuweza kufanya kazi nyingi tofauti kuliko kukaa na kusubiri labda kupewa kitu fulani, kupewa labda ambassadorship wa kitu fulani. Kuna umuhimu. Unajua kama wenzetu movie ikitolewa wanatoa vitu kama franchise, kuna kofia, kuna t-shirt, kuna nini, kuna mambo mengi sana yanatolewa. Sisi hatufanyi chochote at that point. Kwa hiyo unakuta movie ikitoa umeshalipia, baada ya hapo unakuta ndio maana wasanii wengi unakuta labda hawana hela because of that fact. I think tuanze ku capitalize kwenye umaarufu wetu tulionao, tuweze kuutumia kwenye vitu vingi sana ambavyo vitaenda kwa wananchi.
Nataka tuingie kwenye industry ya movie sasa. Ulishafanya research ukajua ni kwa nini hapa kwetu Bongo industry hii imekuwa inalegalega, yani haijakaa kwenye mstari wenyewe. Na wewe uliweza vipi, kwa sababu kwamba utakabiliana na hivi vitu na ukaingia moja kwa moja kwenye industry?
Siwezi kusema unajua industry yetu inalegalega, tuseme ni watu wanaolegalega, sio industry. Industry imekaa pale pale. Industry ni sanaa. Unajua sanaa itasimama kulingana na watu waliopo kwa muda huu. Tukisema wasanii wote sasa hivi waondolewe, wakija wengine ambao wana passion zaidi, tunaweza tukasema industry imesimama, but ni watu ambao waliopo kwa muda ule. So kwa sasa hivi I think kuna mwamko zaidi, kuna mwamko kuliko ilivyokuwa hapa kipindi cha kati, ukiacha na zamani. Kwa hiyo kuna recession kidogo tukashuka, lakini sasa hivi I think tumeanza kupanda tena.
Research ya Bongo5 ya mwaka 2017 uliingia moja ya vijana wenye ushawishi na mwenye maono zaidi. Lakini pia tukirudi hapo hapo, uliwahi kuposti picha zako ukiwa umevaa boxer za Kevin Kerr. Je, na wewe ni balozi hapa Tanzania?
Okay.